Na Value Branding join now right now. Jamaa anaitwa Harmonize.
Ah, mwenzenu nilifundishwa na bibi kijijini jinsi ya kupenda.
Hai.
Maliza tuongee.
Tena mapenzi sio rigi, nikakubali kushindwa. Misikufunzwa giradi, kushindani risasi kwa panga.
Waya!
Mbona nilikuthamini mengi nikakusevia, situsema hadharani, wengi wakayasikia.
Twende. We. Unajua
Asiwa kunipanda kichwani, ukumbuki tulipotokea na kunishusha thamani, kipi nili ingawa kidogo nilichopata nikajinyima uridhike, ila ukujali ukanikatili moyo.
Eh? Twende.
Majirani walinicheka ulipofosi nipike, asio siri ilinivunja moyo. Kisirani ugomvi bila chanzo, ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upande, yeah.
Bila chanzo. Twende. Ayo, ayo la ye.
Asitofosi unipende tena.
Ayo, ayo.
Oh, kishingo upande mama, ala
Ayola.
Toa sauti eh.
basi bora uende. Nima what?
Twende.
Twe, twe, twe.
Eye. Nifanye tena.
Ah.
Hauna ingine.
Wala sitosema mapenzi basi, nimeumbwa na moyo, moyo wenye matamanio na unapenda pia, ila nitaijutia nafsi nilikufanya chaguo, chaguo la moyo, kumbe ulipita njia. Nilivyowanyima ndu vya siri nikakutunzia, usijeleta vurugu akili ukaitibua, najuta kujitia bubu, sitaki vya kusikia, kisa pendo unisurubu, mengi nishayafumbia. Hey. Mbona nilikuthamini mengi nikakusevia, sitosema hadharani, wengi wakayasikia, asiwa kunipanda kichwani, ukumbuki tulipotokea na kunishusha thamani, kipi nilichokosea? Oh, kisirani ugomvi bila chanzo, ni kweli upo moyoni, sina budi nilivue pendo, ingawa kishingo upande, yeah.
Bila chanzo. Twende. Ayo, ayo la ye.
Asitofosi unipende tena.
Ayo.
Oh, kishingo upande mama, basi bora uende. Mimi nawe kishingo upande mama, asitofosi unipende tena.
Yo, yo. Yo, yo.
Oh, kishingo upande mama,
Yo, yo.
basi bora uende.
Yo, yo.
Yani kishingo upande, kishingo upande, So with me, I'm a nice baby, I'm a nice baby. Say what? Dibili on. Nilifundisha bibi kijijini jinsi ya kupenda.
Kwamba
That's right. Jiwe la wiki XXL Clouds FM.
Yeah.
Unajua mwanzoni kabisa baada ya kujulikana kwamba uko lebo ya WCB, wengi walitarajia pia kazi ya kwanza ingetoka kwenye lebo ambayo unafanya nayo kazi, unajua eh?
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Lakini ukaenda kufanya kazi kwa Maximizer. Ilikuwaje?
Hii project nilifanya kwa sababu Maximizer ni producer ambaye namwamini pia. Nikafanya kwa sababu ni mshikaji wangu tangu yuko kwa Mazuu, nilikuwa nashirikiana naye. So nikamwambia mwanangu mimi kuna kitu nakisikia, akaniambia njoo studio, nikaenda akafanya beat, nikafanya vocal, lakini kwenye mixing kidogo kuna vitu vikakaa vimemiss baada ya kupeleka nyimbo ofisini, wakaniambia kuna vitu vina miss viko ilete tuifanye mastering. Kwa hiyo nikachukua project ikafanywa mastering.
Ah, okay. So unalipia kama studio nyingine au jamaa alikupa ofa tu kwamba una uwezo, ngoja nikupe nafasi uonyeshe kipaji?
Na ni Maximizer. Maximizer ni mshikaji wangu sana, ananiambia anytime njoo studio kwa sababu tumekuwa tukisota wote tukitafuta riziki tangu siku nyingi sana, tangu yuko Mazuu, tunashauriana vitu vingi. Kwa ananiambia anytime kujisikia kuja studio njoo. Alafu bahati nzuri record label yangu haijaniwekea limits kwamba unatakiwa ufanye nyimbo ndani tu hapa. Yaani popote ambapo unajisikia kwa unaweza kupata nyimbo nzuri, fanya nyimbo, sio unataka nyimbo nzuri tu ambao Watanzania wataipenda na wa East Africa kwa ujumla wataipenda.
msanii pekee ambaye hana struggle nyingi sana kwenye game ya muziki kiivo kama ambavyo wenzako wametoka, au vipi bana? Design kama umeteleza hivi, au vipi eh? Kudondoka ma State House pale, unaamka asubuhi unapiga matizi na kina Zari nini, au vipi? Anko wako Tifa wanacheza naye zile tuzo za bwana Platnumz kama 50 na ngapi hivi, Unazifutafuta, unajua uzito kabisa.
Lova.
Hii ya Kilimanjaro Awards ina uzito huu, ya MTV ina vibe hii, au vipi bana? Hiyo nahisi kama itakufanya urizike hivi, usionyeshe njaa ile ambayo utakuwa kuwa nayo, ufikie malengo, yani umpite Diamond, sababu kumpita Diamond kwa kweli itakuwa mbali kidogo, sababu unaishi kwenye viatu vyake.
Labda nianze kwa kusema kitu kimoja. Labda nianze kusema kitu kimoja dada. Kwanza niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimepata management nzuri na ni ndoto ya kila msanii kupata management nzuri. Lakini sidhani kwamba mimi ni katika wasanii ambao unasema wameteleza kama ulivyosema. Mimi nikisema nianze kuelezea haso zangu hapa tutakesha, kwa sababu za Kennedy anijua vizuri.
Ile ya Kigoma ile kuporwa kitu gani?
Na acha Kigoma vitu vingi, kwa sababu bro mimi sidhani, si utaniambia kazi gani ngumu ambayo sijaifanya mjini hapa, labda kuimba ndo sijaimba.
Kweli?
Haso zangu ni nyingi, lakini
Sema sasa wewe, kazi ngumu kuliko zote ambazo umewahi kufanya kazi gani?
nimefanya kazi nyingi bro, vingine hata kuvisema vitakie mbele za watu.
No, be honest tu, maisha ndo haya haya man.
Mbele za watu hataki mimi nishauza hadi chai bro Kariakoo, nimeuza hadi chai Kariakoo. Naamka asubuhi saa 9 naamka na zangu Kariakoo na debe langu la chai nauza. Mpaka saa 11 narudi nyumbani na naenda mission nyingine. Umeona? Nishafanya vitu vingi, lakini mwisho wa siku namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata management nzuri. Alafu licha kwa management, kwa sababu Diamond ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo tumeishi kama ndugu, tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kufuta tunzo au kuona mtu ambaye amefanikiwa sio sababu ya kunifanya mimi nirizike, kwa sababu mwenyewe ambaye niko naye hajarizika. Siku tu haimtoshi, tunafanya kazi muda wote. Tunaamka asubuhi labda tuko gym, kutoka gym photoshoot. Kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya ambavyo haviwezi kunifanya mimi nikarizika, kwa sababu najua kabisa yeye anajituma, pia yeye hajarizika. Sasa mimi naanzaje? Kama yeye na matunzo yake yote hajarizika, mimi naanzaje kurizika? Sasa mimi naamini nitafanya muziki mzuri, lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata mtu ambaye atakuwa anapush muziki wangu, kufikisha muziki wangu pale ambapo napahitaji na kuifikisha Bongo Flava pale ambapo watu tunapahitaji pafike. Kwa sababu sidhani kama kuna msanii wa Bongo Flava ambaye atasema kwamba Bongo Flava ishafika tayari, ishafika sehemu ambapo tunapahitaji. Kuna waanzilishi kina Bazaduri, lakini kuna walioendeleza kina Diamond, kuna sisi ambao tunahitaji kuendeleza zaidi iende mbele. Sidhani kama mafanikio yake yananifanya mimi nirizike.
Nimefurahi. Nimefurahi kusikia kama unatambua hilo na unajitambua kwa level hizo. Iwe OG kabisa, hichi ambacho nakisema iwe ndo kitu ambacho, sababu mtu anaweza ka relax tu kuona kwamba maisha yanawezekana, yani ikawa ndo umefika pale, au vipi bana?
Kabisa, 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 kabisa.
Sema unauona u Diamond kwa Harmonize bwana Twangala?
Ah, sana sana sana. Hata the way ambavyo anaongea, wewe umuoni?
The way anaimba vipi?
The way anaimba
Au kwa sababu boss na nini.
Labda tuzungumze kuhusu swala la kuimba. Unajua ukizungumzia Yamoto Band kama Yamoto Band, kuna vitu wanapishana lakini touch zao ndo zile zile. Alafu WCB kama WCB, sio mimi tu, wasanii ambao watafuata wote. Kuna touch ambazo za kimaumivu kwa sababu rais wetu ndo anaimba hivyo, touch za kimaumivu, za kimahaba. Kwa kuna vitu vitaenda, alafu kufanana na mtu, nyinyi ndio mnaniona, mimi siwezi nikakataa kwa sababu nyinyi ndio mnaniona, lakini mimi sijafikiria kufanya kama Diamond kwa sababu Diamond kashakuwa Diamond tayari, ndo fahari ya Tanzania. Kwa hiyo mimi sijafikiria kufanya kama yeye. Lakini
Uzuri wa bosi wako ni kwanza ni hustler, ana hustle kinyama mbali na muziki ambao anafanya, ana njaa nayo.
Kabisa.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuiga au vipi bana eh? Kila laheri. Kideo tayari ushakipiga sauzi nini, ushawapita baadhi ya washikaji kina Dulayo nini.
kali sana.
Ah, washikaji zangu wa
Ah, Dulayo.
Sio vizuri bado.
noma kweli. Ah, OG hiyo ndo hivyo iko yani, sio masuala sio vizuri. Wewe usha slide better than au vipi? Unajionaje sasa? Where do you see yourself na lini utaanza maisha yako kimpango utemane na CEO wako?
Mimi najiona msanii ambaye amepiga hatua kidogo kwa sababu ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio rahisi. Kuna watu kama ulivyozungumza kina Bazar Brayo wameanza muziki siku nyingi lakini hawajapata nafasi ya kushoot video nje.
Afu ni mbaya yule dogo basi tu.
Anajua sana sana, anajua sana. Kuna watu wengi wanajua sana lakini hawajapata nafasi. Hii ni nafasi, hii ni bahati tu kwa sababu sidhani kama mimi najua sana kuliko wengine, lakini Mwenyezi Mungu tu amechagua niwe mimi niwakilishe wengine. Mimi najiona na bahati pia, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kingine, WCB ni record label. Si unataka kesho na kesho kutwa basi hata wa Nigeria ukisikia WCB wanakuja kufanya show, wanajua kuna Harmonize, kuna Diamond, kuna mtu mwingine na mwingine na mwingine. Umeona? Kwa hiyo sijafikiria kutengana na CEO wangu kwa muda huu, lakini kuonyesha maisha yangu hata hapa nilipo na maisha yangu na maisha yangu haiwagi.
Unacheka nini?
Sijui kama nimenotice hiki kitu, lakini Diamond anavyozungumza kwenye interview na anavyozungumza Harmonize, yani unajua wana respect
Ndo maana mchongo akasema.
Hujaelewa.
fulani, yani wana respect, yani wana unajua.
Ah,
Wewe unahisi nani anaweza kufundisha Diamond kuongea pale? Either Tale, Fela au Salamu au Zawise au Tifa au nani? Yule ni hustler man, I told you that.
Yeah, sure. Lakini nafikiri ni heshima.
So
Misingi ya heshima, kitu cha msingi sana.
heshima.
njaa.
Kuna siku ambayo tulikuwa tumealikwa kwenye birthday party ya Diamond na nilikuwa nimekaa na Madam Rita na Salama, wakawa wanapiga story the way ambavyo una behave. Yani ni mmoja kati ya artist ambao wana behave mpaka unaona da, Mbona kama this is too much.
Mpaka unaona ana fake Mpaka kama ana fake hivi.
Yeah, yani kama ni fake, lakini Babu Tale akasema huyu jamaa ndo alivyo, yani toka kitambo, toka anatafuta nafasi kwenye lebo ya WCB mpaka the way ambapo amefika hapa. So ukiendelea kwa style hii mzee, utafika mbali sana yani, na kila la heri.
Asante sana bro. Asante sana bro.
Nasikia anafuaga mpaka nani?
Alright. Nani? Ah, hiyo umesema wewe bana. Yo,
Nini hiyo?
Anafua bikini box.
Harmonize. Hebu malizia kama kuna chochote ambacho nataka kumalizana nacho kwenye Double XL.
Kweli? Tuokoe muda.
Yeah.
Asante.
Kikubwa kwanza nianze kwa kushukuru wote ambao wamenisupport kwa sababu Aiyola imetoka wakati mgumu sana. Watu ambao umetoka wakati ambao watu kulikuwa na swala la kitaifa, watu walikuwa wanabidi watu uchaguzi, watu wakae chini wamchague kiongozi ambaye ataliongoza taifa kwa muda wa miaka 5.
Tension ya uchaguzi nini eh?
Lakini hata hivyo Watanzania wakajua kwa kuna kitu, kuna wimbo unaitwa Aiyola, kuna mtu anaitwa Harmonize, wakanipokea vizuri, wakanisupport, media pia zikanisupport. Pia hawakuishia hapo, tulipotoa video wamekuwa wakinisupport sana, lakini lengo kwa sababu nimepokea comment za Instagram, watu wananiambia kwani video yako haichezwi nje wakati ni bora kucheza nje. Nikasema mimi hii ndio video yangu ya kwanza. So ikianza kuchezwa nje kabla nyumbani itaonekana kama mshamba limbukeni, watu wazidi kuongea vitu vingi. Kwa hiyo tumeona bora tuiache hapa nyumbani, ichezwe nyumbani, lakini next week inshallah tutaanza kupost exclusive za Trace na MTV wapi na wapi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So mimi naomba waendelee kunisupport ili kesho na kesho kutwa nije kuwa balozi nzuri wa kuiwakilisha Bongo Flava na kuifikisha pale ambapo tunapohitaji. Mimi nashukuru sana.
Nice one. Swali la mwisho kabisa na la kuondokea. Nitajie msanii mwingine aliimba ngoma inaitwa Aiyola.
Aiyola na Lil kaimba Aiyola pia.
Asante.
Na kundi la Navy Kenzo wameimba Aiyola.
Umemaliza.
Ah, basi.
Mwisho wa swali langu.
Au sio bwana?
Asante sana.
Ila William Daudi kutoka
Asante sana.